Fresh news from SEETHEAFRICANTV.
Kwa hiyo naenda naokota okota mihogo, mahindi yale mabichi, naokota okota mule, ndizi, naokota viazi, naokota mule maharage harage yaliyomwagika yale naokota, vitunguu naokota. Sasa hapo nilipokuwa nikiishi kulikuwa kama kuna baraza hivi. Nikawa ni sasa vile vitu vyangu naosha, napanga ndizi zile mafungu ya ndizi. Napanga mafungu ya viazi mbatata, viazi vitamu napanga pale kwenye baraza. Nikaanza kupata wateja wanakuja kununua. Anakuja kununua mtu ndizi shilingi ngapi? Naambia shilingi 1000. Wananunua. Viazi shilingi ngapi? 500. Wananunua. Nikaanza na mimi kupata hela. Nikaanza kupata hela sasa ndo mimi ndo nikakazana. Sasa nikaa siku mbili naenda kuokota vingine. Nikakaa siku mbili naenda kuokota vingine. Nikapata hela nikanunua godoro la sufi. Nikaanza kulalia na watoto, maana tulikuwa tunalala chini kabisa. Nikaanza kulala na watoto kwenye godoro hilo. Basi nikaendelea kuishi hivyo mpaka mwingine huyu naye akawa amechangamka, nikampeleka darasa tena na hela kwanza, mwenzake yuko darasa la pili. Basi katika changamoto tu za maisha tena nikawa nimempata tena mwanaume mwingine. Yeye akaniambia mama tuishi, usiishi peke yako. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa. Ni Msukuma wa Mwanza huko, Sengerema huko. Akasema mama tuishi, usiishi peke yako. Nikasema ah sawa, hamna shida. Nikaishi naye huyo mwanaume, sikuchelewa sana. Nikampata mtoto, nikapata mimba, nikapata watoto mapacha wa kike tu. Tukaishi tena mpaka wale watoto wakafika umri wa miaka, tukafika mpaka umri wa miaka mingapi wale watoto? Tuliishi naye kama umri wa miaka kwenye miaka 8. Na yeye alikuwa anaishi site. Bosi akasema hapa basi, kwa sababu mimi nilikuweka uishi wewe peke yako, kama umepata mwanamke sitaki familia katika site yangu. Nikasema sasa tutaenda kuishi wapi na watoto? Na mimi kule kwenye nilikokuwa naishi nimehama, wameshahamia watu wengine. Sasa tutaenda kuishi wapi? Mbona naona kama shida tena imekuja nyingine. Basi sasa wale majirani wakanichukua, tukaenda kuokota mayai huko Nitachiki. Nikaenda safari ya kwanza nikaokota mayai, nikarudi nayo pale nikachemshia wanangu wakala. Safari ya pili tena nikaenda huko tunaokota na vifaranga vya kuku. Vile vifaranga ukija vingine vinakufa vingine vinabaki. Nikawa nafuga fuga na vikuku kuku pale. Sasa naenda tena safari ya tatu nikakuta watu wanaongea wanasema, jamani, mbona nyinyi mnaishi tu huku manyumba ya masaiti? Nyinyi hamtaki kujenga. Nikasema sasa tutajengaje wakati hela hatuna? Wakasema wenzenu wanaenda kule karibu na kiwanda cha Wazo, kuna sehemu watu wamevamia. Kuna viwanja kule vinauzwa, ukiwa na 20,000, 50,000 unapata kiwanja. Sasa 50,000 tu kiwanja Dar es Salaam hapa? Akasema ndio. Nikasema sawa. Nikarudi nikaja nikamwambia mzee wangu ambaye nilikuwa nimezaa naye watoto mapacha. Nikamwambia baba Kurwa, kule nilikwenda kuokota nani vifaranga, kuna taarifa ya kuwa kuna viwanja kule eti nani, kuna viwanja kule Wazo, kwa huku chini yake kuna eneo linaitwa Chasimba. Kuna viwanja kule ukiwa na 20,000, 50,000 unapata kiwanja. Akasema wewe mwanamke mjinga sana. Hapa mjini unaweza kupata kiwanja 20,000. Huwezi kupata kiwanja. Wewe mwanamke ni mjinga. Nikasema hapana, mimi hela ninayo. Ninayo hela yangu. Mimi naondoka naenda kutafuta kiwanja. Kweli palivyokucha asubuhi nikachukuzana na jirani yangu huyo, tukaondoka mpaka Tegeta kwenda kuwakuta watu tulikuwa tumeshaelekezana kuwa tutakutana Tegeta. Nikaenda nikakutana na wenzangu, tukaondoka mpaka Chasimba hapo, tulishukia basi haya. Tukapandisha juu Chasimba. Kweli tukakuta watu ni wengi wanagombania viwanja, wanaonyeshwa na watu. Akasema jamani, na mimi ni mgeni pia, nahitaji kiwanja. Nikasema na shilingi ngapi? Nikamwambia mimi na 20,000 tu. 20,000 eh. Akasema basi mama ongeza angalau hata ifike 50,000. Nikasema sawa, mimi hela ninayo. Basi nini mkanielekeze, nikachukuzana na hao watu waliokuwa wakikatakata viwanja, nikatoa hela 50,000. Wakanikatia eneo kubwa sana. Yaani wanachukua jiwe lile wanafunga kamba, afu wanarusha lile jiwe mpaka linakwenda kuanguka. Ndio kiwanja. Nikakatiwa eneo kubwa tu. Basi siku hiyo nikashinda pale, nikaomba panga, nikafyeka fyeka. Nikafyeka fyeka lile eneo nikawa sikumaliza. Nikarudi nikamwambia baba Kurwa, nimepata eneo. Sema wewe mwanamke mjinga sana. Hapa mjini unaweza kupata eneo kama hili? Uwezo kupata eneo kwa 50,000. Hela yako haina kazi. Sawa. Basi kesho tena nikaamka tena nikaenda huko na jirani yangu, nikaendelea kufyeka eneo langu mpaka nikamaliza lile eneo. Sasa wale wananchi wa kule wakasema inatakiwa ujenge vibanda vya nani vya miti kwa ajili ya kutunza lile eneo. Kweli nikasema mimi naanza kwenda kukata miti nisimike kibanda kidogo dogo. Yule mzee wangu akawa anapiga kelele, unawatesa watoto wangu, unawashindisha porini. Nikasema hapana, acha tu mimi niende. Kweli nikaenda nikawa nakata miti mpaka nikatimiza miti hiyo, nikatimiza fito porini huko kwenye milima ya Wazo. Nikatafuta watu Wakaniambia sisi kujengea chumba kimoja tutakufanyia shilingi 15,000. Kwa lakini kukufungia tu wewe utakandika mwenyewe udongo. Akasema hamna shida. Kweli. Nikafanya hivyo, nikakata miti hiyo, watu hao nikawaita wakanitengenezea eneo langu hilo. Tumekaa hata siku ngapi hazijafika, bosi akaja kutufukuza pale tuko tunaishi. Akasema ondokeni. Nikasema sasa wewe ulikuwa unasema tusiende kushika kule lile eneo. Leo hii tunafukuzwa, tutaenda kuishi wapi? Wakasema yule mama kuna sehemu mmepata. Nikasema yeye nimepata mimi sehemu kule karibu na kama unapasikia basi haya kule juu wazo kule. Akasema bosi lile eneo la kuvamia. Nikasema yeye hilo hilo. Basi mimi ndawapeni msaada na watafutia gari fuso. Akatuletea fuso. Yule mzee wangu alikuwa na mbuzi kama 70, mbuzi wa kwake mwenyewe. Akapandisha fuso na sisi tukapanda huko kwenye fuso hilo na mbuzi, na sisi tukapanda humo. Bosi yule akatupeleka mpaka kule. Ah, kuna hata shilingi 100 aliyotupatia. Tukawa tumehamia hapo kwenye hiyo nyumba hiyo. Sasa mbuzi wanalala nje, sisi tunalala ndani na watoto. Mbuzi wanalala nje na huyo mzee wangu tunalala nje. Sasa mimi nilikwambia tukatafute sehemu. Wewe umekataa. Sasa leo umeona ni Mungu tu.
Hata hichi kimetusaidia.
Hata hichi sehemu kimetusaidia. Kwa hiyo tukaishi pale mpaka baadaye naye akaanza kukata miti, tukapata tena chumba kimoja na sebule. Basi tukaendelea kuishi pale mpaka watoto wakaanza shule, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne. Yule mzee wangu akaanza kazi ya ulinzi. Akapata kazi za ulinzi kule kule, basi haya akaanza kulinda maduka. Sasa kule alikokwenda kulinda maduka akakutana na walimu wakaanza kumfundisha. We mzee unapata shida. Kwa nini unapata shida? Una mke wako umezaa watoto mapacha, unapata shida. Kwa nini usimtoe mtoto mmoja ukapata utajiri? Yule mzee wangu sasa akasema, ah, kweli mimi na mtoto na watoto mapacha. Basi yule mzee wangu sijui katika maelekezo yao walivyoelekezana, yule mtoto wa kike yule ambaye ni Kurwa akaanza kuumwa, akaanguka tu shuleni ghafla. Nikaitwa mimi, mtoto kaanguka kule. Wakati kipindi hiko mimi naanza kugonga mawe cha Simba, kuna sehemu tulikuwa tunachimba chimba mawe, tunagonga mawe, tunauza kokoto. Naambiwa mama Kurwa, mtoto wako ameanguka shuleni. Akasema ameanguka na nini? Mtoto mbona kalala vizuri na kala chakula tu. Ni kitu gani? Akasema mtoto wako ameanguka, unaitwa. Nikatoka mimi mbio naenda kule shuleni. Nakutana na mtu amempakia mtoto kwenye baskeli. Nikasema vipi kwani? Akasema mtoto wako ameanguka. Ukimwangalia yule mtoto jasho linamtoka jingi sana. Nikasema Kurwa una nini? Akasema mama mimi nimeanguka. Nini? Akasema sijui. Akasema asante babangu, nashukuru tu mpaka hapo ulipomfikisha, mshushe. Akamshusha yule mtoto. Tukaanza kuondoka, nimemshikilia yule mtoto. Yaani misiri kama mtu ambaye amekunywa pombe. Nikamshika yule mtoto tukarudi mpaka nyumbani. Nikachukua maji ya baridi nikamuogesha yule mtoto. Nikamwambia chakula kula kwanza kuru. Akasema mimi siwezi kula, ngoja nilale. Akalala mtoto. Jasho likawa linatoka jingi jingi. Huyu mtoto atakuwa na malaria au atakuwa na matatizo gani? Babake yupo amenyamaza kimya tu, haongei kitu chochote. Nikalala na yule mtoto, kukucha asubuhi nikaenda kumpima malaria. Hospitali ipo Boko pale Chama. Pima malaria, mtoto hana malaria. Atakuwa na nini? Au UTI? Pima UTI, mtoto hana UTI. Huyu mtoto ana nini? Atakuwa na matatizo gani? Nikasema basi ngoja nirudi tu nimtafutie hata panado. Anywe tu panado. Tafuta panado. Mpa yule mtoto. Homa inaendelea. Shule tena, shule imekuwa tena, shule imefanya nini? Imeishia hapo. Mtoto kuumwa ni kuumwa, mtoto kuumwa ni kuumwa, homa kali haziishi. Sasa nitafanya nini? Yule mwanaume hana muda. Watu wananiambia wewe mpeleke pale nani Afrika, nani hapo nani hapo Mbezi Beach kuna kanisa. Kuna kanisa moja wanaita Siloamu. Yule mchungaji Elia anaombea watoto, mpeleke mtoto. Nikambeba yule mtoto. Nikampeleka, lakini hakubahatika kuombewa siku hiyo usiku. Kampeleka pale, ibada zao wale zilikuwa zinafanyika usiku sana. Maana mpaka nafika saa 12 ibada imeisha. Sababu nilifika saa 10:30. Mpaka saa 12 ibada imeisha. Kwa hiyo kubahatika kuombewa na jambo la aina yoyote. Nikasema ee Mungu asante. Kwa sababu nimekuja kwa imani atapona tu. Nikarudi nyumbani, mtoto hali imeendelea. Wakaniambia mpeleke nani? Watu wengine wakasema mpeleke nani pale nani hapo Ubungo. Kuna kanisa pale, kuna mchungaji kwa Juma atamuombea. Nikaenda tena watu wengi mpaka barabarani. Sikuweza hata kuingia ndani. Wale watumishi tu wakamwombea ombea mtoto yule. Nikasema Mungu asante, narudi. Lakini hali inazidi kuwa mbaya.
Unaangalia Road to Road Africa.
Hii ni SEETHEAFRICANTV.
Subscribe at SEETHEAFRICANTV. Thank you for watching See the African TV.